Si ndivyo ulivyosema wewe? Itabidi ni kwao, kwetu si watu wengi wasemao hivyo. Usema vipi? Kwamba mtu aweza kuishi na mwanamke Ramadhani akakupikia mwanamke. Kwa hiyo tofauti ya mke na mwanamke. Ukisikia mwanamke yani ni ambaye hayaolewa. Ukisikia mke ni aliyoolewa. Usiende kumwambia mtu ustadh, huyu mwanamke wangu huyu, ustadh atakuteka. Mwambie huyu mke wangu. Mwanamke ni ambaye hayaolewa. Sasa yani mtu ukiishi na kimada, anena kwamba watu wengi husema aweza kimada akakupikia, akakutandikia, lakini musilale tu pamoja Ramadhani na haina neno. Ni sawa? Jamanini, mimi nataka tuweni wa kweli. Tumcheni Mungu kwamba ni Mungu, tusimcheni Mungu kwamba ni Ramadhani. Haya masala ni mingi mtu kuuliza. Mtu hufunga lakini hafanyi kadhaa. Mtu hufunga saumu yake vipi? Yaani wewe waheshimu Ramadhani au mheshimu Mungu? Na hii ndio moja katika mada yetu ambazo kwamba zitakao kuizungumzia. Yaani watu ni kama ni mfano huno. Ngoja tuiguse. Ni mfano wewe ulikuwa mgonjwa. Sawa? Ulipokuwa mgonjwa huwezi kula, umekosa afya. Akaja mtu akakulisha kwa kijiko, akakulisha, akakulisha mpaka ukashiba. Akaondoka ule mtu akaata kijiko kwenye tup, kwenye ile kikombe. Wewe ukipata afya ukinuka ukakiona kijiko ukaanza kusema, mashallah kijiko hichi, hakuna kijiko ulimwenguni kama hichi. Kijiko hichi ndio kimenilisha mimi, kijiko hichi ndio kimenifanya mimi, kijiko hichi ndio kimenirudishia mimi afya, kijiko hichi mimi nilikuwa nina ndani kimenishibisha. Hebu watu watakuona wewe ni mtu aina gani? Umerukwa au sio? Kwani mtu ulishwa na kijiko? Lazima kuna mtu ambaye kwamba alikishika kile kijiko akafanya nini? Akakilisha. Lakini wewe ukitizia ukishukuru kijiko na ukakisifu kijiko, pengine ukakitungia na nyimbo kijiko. Au sio? Sasa kuna watu wao ni Ramadhani, lakini kama hii Ramadhani hakuna aloifadhilisha hii Ramadhani, ule aloumba hii Ramadhani hawamtambui. Alhamdulillah, mvua hii ni si isingekuwa hii kama si hii mvua. Si maneno haya watu yasema? Si haba bwana, angalia mara hii tumefunga uzuri bwana. Ramadhani nini? Mvua wallahi hii kuja na mvua imetusaidia, mahindi rahisi, chakula kimekuwa rahisi, kumekuwa kadhaa kadhaa. Yaani yeye ataisifu mvua mwanzo mpaka mwisho, Mungu hatayu hata mara moja. Sasa ndio wengi Ramadhani ukwambia Ramadhani, fulani. Fulani mashallah, bwana salala basi hata Ramadhani tusiswali. Hata Ramadhani tuseme urongo, hata Ramadhani tuzini, yani yeye kila afanyalo hufanya ni kwa ajili ya haifai. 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 Tena mtu zingine pengine ukichati naye kwambia bwana nasaluka aljannata wana ndo nini Ramadhani bwana. Unaona? Wallahi nakutamani lakini ni Ramadhani tu. La haula wala. Hii hali ndio iliyoko. Ndio sio? Santa mzee, afadhali ni support. Maana wengine hucha kusema. Haifai jamanini. Haifai. Ndani ya Ramadhani, nje ya Ramadhani, haifai kuishi na kimada. Kisha wewe umepanga, huogopi lao Mungu akakuhatimisha hatima hiyo, kweli utakwenda kusema nini? Kifo umekufa ndani ya nyumba, wewe waishi na mwanamke, si mke wako. Wajua usiangalie mimi hatufanyi lolote, ukaangalia je, saumu yangu. Suala, je, Mola wako aradhi hayo maisha unaoishi wewe? Wewe muhimu kutakabaliwa saumu, muhimu ni Mwenyezi Mungu kukuridhia wewe. Hayo maisha unaoishi, hilo tumo unalotuma. Maana yake mwingine ukwambia ustadhi, mimi nafanya kazi ya haramu, saumu yangu mvipi? Usiangalie saumu yako mvipi, angalie kule kutuma haramu wewe, Mola wako. Mola wako aradhi na wewe. Manake yeo hivi sasa wengine watatukua ni advantage, ustadhi amenena haina neno bwana.
Haidhuriani na swaumu bwana. Kwani hii swaumu ndio endika mema na endika maovu? Au ni mema wewe ukifanya wafanya kwa ajili yake yeye Allah, na maovu ukiacha waacha kwa ajili yake yeye Allah? Usiache mabaya kwa ajili ya Ramadhani, itakuisha Ramadhani baadaye. Usifanye mema kwa ajili ya Ramadhani, itakuisha kwa ajili ya Ramadhani. Lakini angalia, fanya mema kwa ajili ya Mola wa Ramadhani. Man kana yaabudu Muhammadan fa inna Muhammadan qad mat, wa man kana yaabudu Allaha fa inna Allaha hayyun la yamut. Ikiwa wewe ulikuwa muabudu Allah, endelea na ibada, na ikiwa ulikuwa muabudu Muhammad, kuisha sasa, na maana hakuna tena ibada kwako wewe, haipatikani. Umeona hatari yake? Haya ndiyo matatizo wengi tulionayo. Afanyao hufanya kwa ajili ni, awatae huwata kwa ajili ni, ikitoka Ramadhani hurudi mara mbili. Lakini afanyao kwa ajili ya Allah huwa sawa ndani ya Ramadhani, ndani ya Ramadhani hufanya zaidi. Tofauti iliyoko ni hii: ule afanyao kwa ajili ya Allah, Ramadhani hufanya zaidi. Ule atao kwa ajili ya Allah, Ramadhani huacha zaidi. Tupo wale uliza, umefahamu sasa? Kwa hiyo usitazame kwamba je, saumu yake haina neno. Mola wako, kwani wewe wafunga saumu kwa ajili ya saumu au kwa ajili ya Allah? Jibu, mbona waogopa? Ehe, naam, imefahamika. Ha.